Kama mamako ashaenda nyumbani, umejua amefika nyumbani? Mama.
Mama amefika kwa nyumba, alikuwa mambo on Thursday, daktari atakuja. Sasa mimi sijui kama itafika Thursday kama nimepata hizo pesa. Wana stress. Mary anahitaji pesa hospitali.
Na mbona huyu kijana?
Mamangu anahitaji hiyo
Kwani we, wacha ni
Hiyo pesa, huyu anahitaji pesa.
ndio huyo anahitaji pesa.
Bwana yako ndio ule ameshikwa, amepotea.
Amepotea anahitaji.
mimi nilikuwa nimejivumilisha nikae.
Mjukuu wako amepotea.
Amepotea.
Hizo zote niko nazo hapa.
Unaona?
Na hizo zote ni pesa.
Mimi nilikuja nikaambiwa pesa mingi yenye inatakikana kwangu. Je, akaniambia mamu, tulia tulia kwa Masi ndio tuone vile tutafanya. Kukaa kidogo kidogo, si huyu ameniletea Masi amekujia watoto huku, juu huyu anasumbuka. Mimi nikaona na sina kaa hapa bure nikae na watoto. Kumbe ile kukaa na watoto ndio kazi inaongezeka.
Ndio shida.
Kutuna vitu mingi zinaendelea.
Usijali mama, usijali.
Najikaza.
Hata tunaweza kuacha tu yetu tu mpaka tena tu. Pole.
Najikaza.
Na hizo vitu zote zinaangalia njia moja tu.
Usilie.
Mamangu anahitaji hiyo pesa ya hospitali.
Usilie. Usilie.
We mtoto wako amehitaji tu 70. Nimeingia tu hapa nikashughulikia mtoto wako kwanza, lakini mamangu bado alikuwa.
Usijali.
Hata nikitoka hospitali, natoka hospitali naacha mtoto wako, naenda naangalia mamangu venye anaendelea. Juu saa hizi sister yangu mkubwa pia ali travel, hayuko. Brother yangu ni mdogo, bado anamsomesha.
Usijali.
Niko na vitu mingi tu zinanisumbua kwa kichwa. Vitu mingi.
Hata amenifanya sasa ni regret ni kwa nini nimekupiga kofi.
Hata nilikuwa nimesema venye tu nilikuwa nimenyamazia J hivyo. Nilikuwa nimesema sitaambia mama. Na najua tu mama ako hapa karibu.
Pole.
Niko tu na vitu.
Pole mama.
Najaribu kujikaza. Hata ukiniona natembea huku nje. Natembea nakutana na fan wangu ananihug tu, ananiambia tu Bella pole.
Jikaze mama.
Zingine sisemi.
Pole mama.
Zingine sisemi.
Pole, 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 pole. Pole. Pole.
Zingine sisemi.
Pole, pole. Pole, pole mama.
Bella, Bella, jua kuna Mungu.
Pole, pole. Pole.
Unaona? Huko kote wamepitia kuna Mungu.
Mungu amesikia. Anasikia maombi yetu.
Kama huyo ni mtoto ametakiwa, sijui ako wapi.
Pole.
Ako na watu wa wenyewe wawili, kuna shushu mzee. Huyu ni mama hata kweli hawajaniambia.
Hey.
Hebu wewe muone huyu mama vile amefura uso. Hawajaniambia.
Pole.
Ndio huyo. Huyu ni mtoto wa wenyewe ako hospitali.
Ule mwingine hapatikani sasa tu akaaje na simu imezimwa na hii Kenya.
Mwingine hapatikani. Na huyu brother yako mdogo ako wapi? Ako kwa nyumba?
Eh?
Ndio anakana mama hata nilikuwa nimesikia amenini shule kidogo, ameacha kwenda shule kidogo, so niko tu na vitu mingi, nashindwa hata nianzie gani niache gani.
Pole.
Mbona Mungu ni nini kwangu?
Ningekaa huku niseme nashughulikia mamangu, ninyamaze niache kushughulikia Mary, bado watu wangenijudge tu waniambie Mary alikusaidia mbona umshughuliki? Ningejielezea aje mamangu pia anahitaji nimshughulikie. Mama ndo huyo amefika. Amefika venye mama amefika, je amepata dharura ameenda. Niko peke yangu. Nafaa nione mamangu, nafaa nione mama, na bado Masi ananipigia simu anasema yeye hajapata chakula. Mama kwa huko watoto wanafaa wakule. Maana wao ni watoto wadogo. Hao si watoto wenye utaambia laleni leo, kesho nitawapikia.
Hakuna.
Lazima tu utawapea chakula. Wakianza kulia lazima tu chakula utawapatia. Najaribu. Saa zingine hata nasikia tu ni give up, lakini sasa niko na vitu mingi kwa
Pole mwanangu, pole. Usi give up, usi give up. Mungu yupo. Mungu yupo. Hata tusikia tu, kwa sababu hatuna kitu kingine chenye huwa tunaweza sema.
Sasa hii ndio hiyo bili ya Mary inaendelea ikipanda day by day. Kesho ndio inaonekana daktari wa mfupa, bado bili inaongezeka mama.
Acha, acha mama. Bella.
Sasa mam, ni wewe utaenda hospitali ama ni mamangu ataenda hospitali ama ni Mary tutalipia bill ama ni nitatoka hapa niende nitafute Jay ama nitatoka hapa nitafute mtoto wa Mary.
Mimi hapana, mimi sitaanza. Unaona?
Nitafanya aje?
Kuna J, kuna vitu tatu serious.
Nitajigawa aje?
Kuna J serious, hatujui ako wapi.
Nitajigawa aje?
Kuna Mary ndio wako hospitali.
Anahitaji pesa, nikikaa pesa inahitajika.
Anahitaji pesa. Pia askari wanamsimamia, usione kama nao ndio wanakaa bure.
Ndio usaidiwe, lazima pia unapeana
Watataka pesa
Usaidiwa
kitu kidogo.
kidogo.
mpaka pesa.
Hata kama hata ni hiyo 500, hiyo kidogo tu.
Mary ndio mtoto mwenye ananisaidianga na ule
Hakuna mtu atakusaidia bure.
Hiyo
rafiki yake ule mwenye asikia, ule mwenye ako ng'ambo sijamsikia ni nini haswa chenye kimetendeka. Eh? Hata Bella ananiambia eti amemtafuta before anipigie, hakuwa anampata. Tunampata aje?
Ndio tena Darius. Darius nafaa nimchukue kesho.
Aki Mungu.
Niliambia maid nitamchukua juu sasa maid anakaa na yeye juu na sijui kwao.
Wewe sijua.
Inabidi nitafute Darius akuje tena akae hapa. Darius ndio mtoto mwingine mdogo. Rika ya Lucky. Hiyo ni jukumu ingine tena nimejiongezea, mamake ndio huyo amelala kwa kitanda.
Hai.
Naganga mnasikianga tu hata usingizi saa zingine niko nafikiria sana. Akili yangu inachoka. Nitatembea nitembee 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 nitembee. Juu sasa hata je mwenyewe ameenda na gari mam surely.
Mbela, Mbela, Mbela.
Mimi nitafanya aje?
Mambo Mbela, amini kuna Mungu, amini kuna Mungu.
Mimi nimechoka. Nimechoka.
Kuna Mungu, jua hivyo. Unakumbuka, unasikia unasoma Bible Mbela. Kuna Mungu, na Mungu hakuna chenye hawezi tenda. Kwa Mungu hakuna kitu hakiwezi wezekana, ujue hivyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kumbuka maneno yote imeandikwa kwa Bible, Mungu alifanya. Yesu wakati alikuwa hii dunia alikuja akapata. Alikuwa hata hakuna kitu haiwezekani kwa Mungu, jua hivyo. Na ukiamini hiyo ndio imenifanya nikuwe jasiri mimi. Mimi nilikuwa nikisikia kitu machozi inatoka. Nikaona mimi nalilia watoto wangu. Hiyo ni shida nawaongezea. Huyo ni kama Mungu anajua je ni mtoto wangu na ndiye ananisimamia, ndiye anasimamia kila kitu kwangu. Mungu simwache ateseke. Mungu kuwa jasiri kwangu. Mungu je ya kuwa nimuone tu na macho yangu.
Mungu asikie hiyo maombi.
Nishindanie huyo mtoto wangu.
Asikie hiyo maombi.
Mungu nishindanie huyo mtoto wangu nimuone.
Mungu atusikie hiyo maombi.
Hao wanamwattack, si ndio wako na nguvu kukuliko wewe Yesu.
Ni kweli.
Mtoto wa Mungu, kuwa na watoto wangu, kuwa na njei mali yako, ako na watoto wa wenyewe, ako na mzushi wa wenyewe. Jamani Mungu wangu, mbona mimi? Mbona kwangu? Ona mtoto wangu venye amelia. Ona kwangu, mbona kwangu, mbona kwangu Mungu wangu? Kwani mimi nimekukosea nini? Nimekukosea mimi? Najua Mungu wangu wewe hakuna chenye kwako hakiwezi uwezekana. Kila kitu inawezekana kwako. Mama Mbela atapona, pesa zitaonekana from nowhere, zitaonekana in Jesus name.
In Jesus name.
In Jesus name zitaonekana. Mimi najua. Kwanza mimi naamini. Nikijua huyu mtoto wangu nitamuona hata kama amefanywaje na magaidi. Mungu mlinde, muangalie, magaidi hata wafanye wazimu wamuondokee. Mungu wangu, mpe Mungu wangu, mtoto wangu mpe nguvu nimuone. Mpe nguvu hata nisikie simu tu ilie, tu ilie nijue je yako hai. Mungu na wewe mzee wa wenyewe, mimi nitamtoa wapi maskini Mungu wangu? Mama Mbela ndio wako hospitali. Mungu huyo mama ndiye alikuwa tu anaweza kumpigia tusaidiane. Ndio huyo sasa naye ni mgonjwa. Lakini Mungu asante. Umefanya tu miujiza kama huyu ni mama amekuja. Hiyo ni pande moja, huyu mtoto wangu amepunguka. Hapo ataenda, maybe angalie mtoto mwenyewe amebaki kwa nyumba. Mungu nipe ujasiri, mimi sitaki kulia. Sitaki Mungu wangu, sitaki kulia. Sitaki. Sitaki. Nataka watoto wangu wapone. Nataka Mbela pona roho tu. Mungu guze hiyo roho ya Mbela, umpe ujasiri, umpe ujasiri. Mbona vile ulipea Daniel akiwa ndani ya kizizi ya nini ya minyambo inaitwaje simba, na akalala na simba, na simba ikaona na yeye ni simba mwingine.
Ya Simba.
Mbona hakuuma? Mbona hakuuma? Kwa ajili ya ujasiri yako Mwenyezi Mungu. Kama Daniel alilala na simba, huyu mtoto wangu mali yako atang'ang'ana na Mungu kwa naye na nitamuona.
Kwa jina la Yesu.
Kama huyo Daniel alilala na simba na hakukulwa, huyo mtoto wa wenyewe amelala hospitali, mimi najua, naamini Mungu wangu, naamini huyo mtoto wangu, huyo mtoto wa huyo mama atapona.
Kwa jina la Yesu.
Na hata asikatwe mkono, na hata asifanyiwe chochote. Pesa za kwa hao askari sionekane, pesa za hospitali sionekane. Mungu pia huyo mtoto wangu nguvu, mpe nguvu, hiyo machozi ishe, hiyo machozi ishe kabisa, mpanguze, mpanguze machozi, mpanguze machozi.
Amen.
Sitaki alie, sitaki, yani nimekemea kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Hakuna mtu nataja hii dunia kama Mbela, hiyo ni jaziri ya hii nyumba. Sasa imekuwaje? Imekuwaje Mungu wangu? Nimekemea kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekemea shetani anataka kuniangusha.
Shindwe, shindwe,
Sitafika chini, sitafika chini kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
shindwe,
Baba Mtakatifu, wewe ndio umenipea watoto. Huyu ni mtoto mwingine umenipea. Huyu ni mtoto mwingine wa mwenyewe wa mama amelala hospitali. Wote wanasemekana wako nyumba, ikiwa wako kwa Njei, wako mikononi ya Mbela, wako mikononi ya Mbeji wa Njei, wako mikononi yangu. Kwa ajili huyu mama venye ametoka, si amekuja kwa Njei. Ajua mambo ya mtoto wake. Pia na mimi nimekuja, nimemjia mambo ya watoto wangu. Ona sasa nakuja kupata wengine makubwa. Mwenye tunaweza mpigia simu ndio huyo. Ameatakiwa. Najua Mungu kwa jina lako hakuna kitu itashinda.
Bado mama.
Hakuna, tutashindwa.
Hatutashindwa.
Hatutashindwa, tutashinda. Tutashinda.
In Jesus name.
Tuma malaika wako, tuma malaika wako.
Kwa jina la Yesu watatetea.
Waende watetee Jay, waende watetee Mary, waende watetee kila mmoja ako na shida. Mama Mbela ndio huyo. Mungu nimekuita kwa jina lako mtakatifu Mungu wangu, na kwa jina la Yesu, huyo mama Mbela sitaki huyo ugonjwa. Nimeukemea kwa jina la Yesu.
Atapona.
Nimeukemea kwa jina la Yesu. Huyo mama anasimamia mtoto wake.
Apone.
Ako na mtoto wako shule. Nani yeye anamhitaji? Hao watoto wake wote wanamwangalia. Wanaume wamekuwa mashetani. Siku hizi wanaume wamekuwa mashetani. Wana sana wanawake na wanawatupa. Mungu wangu, huyo mama ndio ako kwake. Ndio anajulikana kwake. Vile nilichukua mtoto wake, huyo ndio niliona. Sijaiona mtu mwingine.
Ndio.
Naomba Mungu ukimali yako, mtumie malaika. Mtumie malaika kuanzia leo.
Ndio.
Naye kama hiyo matiti inauma ipone kuanzia leo.
In Jesus name.
Sasa sisikii inauma.
Kwa jina la Yesu.
Basi sikose usingizi juu ya matiti.
Ndio.
Ni wewe ulitupa hiyo matiti. Na niliona Mungu wangu uleti ugonjwa, wewe unaleta kuponyesha. Shetani abebe ugonjwa wake naende. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Ashindwe. Ashindwe katika jina la Yesu.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Nimemkemea katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Nyumba yangu ikijaa malaika.
Ashindwe. Ndio.
Na kama shetani ako ipo kwa hii nyumba amekaribishwa, na mkemea kwa jina la Yesu.
Yeah.
shindwe.
Ashindwe.
Na mkemea kwa jina la Yesu.
Aishie.
Ashindwe. Na ile shimo nimechimbiwa na shetani aingie mwenyewe.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Aingie mwenyewe.
Yaangukie ndani. Angukie mwenyewe.
Mungu wangu, ninajua wewe hakuna chenye mwenye anakuomba akiamini na akijua wewe ni Mungu hawezi shindwa na haiwezi endelea.
Hawezi shindwa.
Nayo mimi nikijua itafika hapo. Naomba Mungu mtoto wangu anipigie simu, apigie bibi yake simu, hata kama ni huyo shosho apige simu, tujue tu wako hai. Hao wanaitwa manini? Washindwe, hawezi washindwe.
Washindwe in Jesus name, washindwe.
Kwa nini washinde mtoto wangu nguvu? Mungu wangu, na mimi najua natembeanga na wewe. Mimi tangu nikae najua Jay anakuanga na maadui, lakini naye Mungu naye anakuanga na malaika wake wamemtuma, aendapo, atembeapo, afanyago nini, hata akiwekelewa nini, mimi wanajua Mungu wangu mtoto wangu hata waishindwa, hata waishindwa kwa ajili wewe uko mbele, unakuanga mbele, unakuanga mbele. Wewe ninaita, nimekuita tangu kitambo nikalia watoto.
Ndio.
Nao sija, hata kama nilipitia shida bado mimi niko. Mbona hii shida tena irudie mtoto mdogo kama sitaki? Mimi nimekemea watoto wangu asiwahi pata shida yenyewe nimepitia. Nimekemea kwa jina la Yesu.
Ashindwe.
Nakemeanga kila siku. Na mimi naamini watoto wangu hawatapitia shida yenyewe nimepitia.
Kwa jina la Yesu.
Sitaki, nimekemea.
Ndio.
Sitaki kuona Mbela akilia. Sitaki machozi ya Mbela. Sitaki machozi ya Jay. Sitaki machozi hata mwenye ako hospitali asilie, asilie.
Wasilie, wasilie ni Jesus name.
Mama, jipe ujasiri, usilie.
Ndio.
Usilie, kemea machozi isitoke.
Hatutalia.
Mbona itoke? Isitoke kwa ajili Mungu na yako. Mungu mwenye yako mbinguni afungue mlango. Najua mtoto wa Mungu Yesu amefungua mlango akiwa amekaa kwa mkono wa kiume wa babake.
Haleluya. Ndio.
Najua amefungua mlango akatuona na akatuachilia malaika wake.
Ndio. Ndio.
Malaika wajae kwa hii nyumba, malaika wajae ndani ya roho ya Mbela.
Ndio.
Mpe ujasiri, mpe ujasiri.
Ndio.
Sitaki hiyo mambo ya kulialia mimi. Nataka akuwe mwanamke bomba, akuwe mwanamke anasimamia kila kitu. Na najua kwa ajili ya marafiki yake na watu wote wanatuona tuko na shida, najua Mungu wangu atatusaidia.
Haleluya.
Mungu teremka.
Ndio.
Mungu aachilie baraka zako, aachilie baraka zako.
Achilia Jehova. Achilia.
Mungu aonekanie mtoto wangu, muonekanie.
Onekana.
Jesus.
Sitaki kusikia nje amefanya. Mungu na wewe nishakupea huyo mtoto, nishakupea hata wote. Mungu wangu wasaidie. Mimi sitaki Mbela akose usingizi.
Saidia. Nisaidie.
Hiyo ugonjwa yote najua shetani ndiye analeta, lakini wewe unaponya.
Ndio.
Unaponya Mungu wangu.
Utaponya.
Najua umeponya tayari.
Mm.
Tayari mimi naomba Mungu usikuwa asubuhi bila kujua mambo ya mtoto wangu.
Mm. Mm.
Naamini.
Ndio.
Naamini.
Mm.
Mama, usikuwe na shida.
Mm. Amina.
Usikuwe na shida.
Amina.
Mtoto wako atapona.
Atapona.
Hizo pesa zitalipwa.
Atapona.
Zitalipwa kwa kama ni huyo kijana mwingine nilisikia alikuwa na wazee, alikuwa alikuja kwa ataka mtoto wangu, na yeye mwenyewe sasa ndio anatakiwa akiwa na yeye.
In Jesus name. Mm. Ndio.
Ni nini haiwezekani kwa Mungu?
Mm, hakuna.
Kama huyo kijana hana marasta, kama huyo kijana anaongea, kama huyo kijana anavaa kama mtu, kama huyo kijana hata mbele alikuwa anamuogopa kumshika.
Mm. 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 Mm.
Sasa anakaa na yeye. Ni nini tena haiwezekani kwa Mungu?
Mm. Hakuna.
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 Hakuna Mungu wangu.
Mm.
Teremka Mungu wangu. Tuma malaika wako.
Ameshateremka. Mm.
Tuma malaika wako.
Ndio.
Sitaki mimi kuona mtoto wangu analia.
Mm.
Sitaki.
Mm.
Nataka mamake apone kuanzia leo. Hiyo kuumwa anauma hawezi lala, sitaki.
Kwa jina la Yesu.
Nimekema kwa jina la Yesu.
Mm.
Shetani achomwe na moto.
Ndio.
Nimemwekelea makaa ya moto kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nimewachoma na moto kwa jina la Yesu.
Chomeke. Mm.
Na waende kabisa. Waende kusini. Sisi hapa tunahitaji Mungu, hatutaki shetani.
Ndio. Mm.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Ndio katika jina la Yesu.
Washindwe kwa jina la Yesu. Na itaisha, na itaisha, na itaisha.
Ashindwe. Mm. Itaisha. Imeisha.
Nimeikemea kwa jina la Yesu.
Mm.
Naomba Mungu wangu. Asanga iwe tule, wasanguma na ngatho. Nikwitha niwatonengie mwana usu, nye niwanengie mwana usu, na wambathime na muka mwana, ula ni muka wake. Yeova Ngai wa ituni. Ethia usu nundu unekikie. Wi mokoni ma muka mwana wakwa, wi mokoni ma Njei, wi mokoni ma nyinya wake no.
Mm.
Ame Yeova Ngai wa ituni.
Mm.
Muonekanie, muonekanie.
Mm. Onekana.
Awe mu mzazi, mpose roho yake.
Mm. Ndio.
Huyu mtoto wangu na ipoe roho yake.
Mm. Ndio.
Mungu wangu shikilia, chukua hiyo usukani.
Mm. Ndio.
Na najua umechukua.
Mm.
Kuanzia leo kwenda mbele, mtoto wangu sitaki alie tena.
Mm.
Kama ni pesa za hospitali, Mungu wangu fanya miujiza.
Mm.
Kama ni mtoto wangu ameatakiwa, Mungu wangu fanya miujiza.
Tenda.
Huyu mama mponyeshe roho yake, aone huyu mtu wake.
Mm. Mm. Mm.
Mungu wangu mahali yako aonekane.
Tumeshapona. Tutapona.
Na hao mashetani wanafanya hivyo, maybe Mungu wangu washindwe kwa jina la Yesu.
Mm. Washindwe katika jina la Yesu. Washindwe katika jina la Yesu.
Ile yao wanataka isionekane.
Mm.
Mary asinyang'anywe kile chake, askari asinyang'anywe kile chake, Mary asiwarudishiwe vitu vyake kwa jina la Yesu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na najua Mary atapata hiyo shamba yake, haitaenda.
Mm.
Huyo bwanake venye anataka atashindwa, yeye mwenyewe atajileta.
Mm. Atashindwa.
Yeye mwenyewe atajileta.
Mm. Ndio.
Naombe Mary msamaha. Na najua hiyo ni hali ya dunia.
Mm. Mm.
Mary atapata bwanake tena na atamrudia.
Ndio. Ndio. Mm.
Atamrudia kwa jina la Yesu. Mimi naamini, naamini, naamini.
Ndio. Mm.
Mungu wangu teremka. Ni kwa jina la Baba Mtakatifu naomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Usilie tena Mbela.
Mm.
Mwanangu usilie. Sitaki ulie.
Mm.
Sitaki ukonde vile nilikuwa na wakati mwingine. Sitaki. Jua kuna Mungu.
Mm.
Mungu anaweza.
Mm. Anaweza.
Mama usilie.
Mm. Mm.
Usijaribu kulia tena.
Mm.
Mungu anaweza.
Ashatusikia, ametupatia nguvu.
Mungu anaweza.
Ashatusikia.
Anaweza.
Mm. Mm.
Hata mnasikia nimepona hiyo miguu.
Mm. Na hata mimi nasikia niko na nguvu sasa.
Hata kama nasikia uchungu acha ikae.
Mm.
Tujipe nguvu.
Kabisa.
Huyu ni mtoto wangu.
Mm. Mm.
Njei mtoto wangu.
Mm.
Najua Mungu ametuma wa malaika kwa Mary.
Mungu yupo. Mm. Mm.
Atume malaika.
Ni kweli.
Atume malaika kwa Mary.
Nimeshafika.
Mary watoto wake.
Tuko na imani.
Hata Mary akifungua macho hivi, afungue tu watoto wake wakiwa washaonekana.
Mm. Amina.
Sitaki mimi Mary asikie mtoto wake ati fulani hayuko.
Mm. Mm.
Mungu wa mbinguni shuka.
Nashushuka.
Shuka.
Mm.
Mary apone. Kama ni mtoto wangu aonekane, watoto wako mjukuu waonekane na upone.
Mm. Amina. Amina.
Upone, ukirudi nyumbani upone, ukirudi ukijua hata huyo ako ng'ambo, akupigie simu.
Mm. Mm. Amina.
Ionekane.
Ndio.
Mbona tupate shida? Mbona tupate shida?
Mm. Mm.
Ni kwa nini? Amini kuna Mungu.
Mm.
Mungu utenda.
Nana tena.
Mungu mwenye unakumbuka kuna kwa Bible kuna mfalme alikuwa anaitwa Paulo na kuna kijana alikuwa anaitwa David.
Mm.
Paulo hakuwa anataka David kwa ajili alijua David alimwagiliwa mafuta.
Mm.
Na mbona Paulo siku moja wakitafuta David wamuue, walilala mahali kwa mawe hapa na David akakuja kulala hapa. David ako hapa, Paulo ako hapa. Na hakumuona. Na Paulo akitokezea hivi David ni namuoni.
Mm.
Hakuna akiwezi tendeka kwa Mungu.
Hakuna.
Chochote unaomba Mungu ukiamini utakipata.
Mm. Itatendeka.
Mama, nimepitia shida mingi, lakini siku ile nilijua kuna Mungu.
Mm. Mm.
Mbela ni huyu muulize.
Mm.
Nilikuwa nikiingia kwa nyumba napiga kelele.
Mm.
Mbela, Mungu anatenda. Amini Mungu. Amini Mungu. Na kama Mungu amekupea, na Kama Mungu amesema ukiona kitu mbaya pea Mungu.
Mm.
Huyo ndio mtetezi.
Mm.
Huyo ndio mtetezi wa kila kitu.
Ni kweli.
Hata huyo mzee wako ataacha pombe kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ataacha pombe kwa jina la Yesu.
Mm. Mm.
Kama Mungu hakuna kitu hawezi shindwa.
Mm.
Mbona ashindwe na kitu kidogo? Mbona ashindwe ukimlilia?
Hatashindwa na hiyo. Hatashindwa.
Sitaki kuona machozi ya Bella mimi. Hiyo nimekemea.
Mm. Mm.
Sitaki.
Kwa jina la Yesu.
Vile nilijua Mungu anaweza na ataniponesha kwa njia lolote nikimwomba nikiamini ataniponesha.
Mm.
Niliambia machozi naisha, inakujanga naikemea.
Mm.
Nalala na naikemea, nafunga macho nasema Mungu sitaki kulia.
Ni kweli.
Sitaki. Nisaidie.
Mm.
Nipe ujasiri nijue niko na malaika pande hii. Saa hii Mungu wangu tuma malaika kwa Mama Bella.
Amina.
Akuwe mahali analala pande hii, pande hii mbele yake na nyuma yake malaika wako hapo.
Mm. Amina.
Huyo shetani anafanya ugonjwa usionekane. Kama ugonjwa ni wake aende na huo ugonjwa, umrudie mwenyewe.
Ashindwe katika jina la Yesu. Mm. Ashindwe ashindwe katika jina la Yesu.
Umrudie, aamke hivi, ajiulize kweli.
Mm.
Angalau siku moja asiumwe na hiyo matiti. Unajua matiti vile uchungu wewe?
Mm. Mm, ni uchungu.
Kwa jina la Yesu mimi najua itatendeka.
Mm. Amina.
Na afadhali nimekuja nikakupata.
Mm.
Afadhali mtoto wangu nimekuja nikawapata.
Mm.
Juu hii itaisha.
Hata sikujua.
Naamini Mungu.
Hata hiyo kelele yenye ulisikia sikujua, sikujua.
Mimi naamini.
Amekuwa na ujasiri mkubwa kabisa, akawa na nguvu.
Ni nini? Umempata akilia?
Hapana, sikumpata akilia.
Bella, kemea kwa jina la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Kemea na Mungu atakuonekania.
Yeah.
Hiyo mambo na umefanya kazi mingi kama hiyo askari ulimpeleka wewe mwenyewe hospitali, ukalala naye hospitali.
Mm. Mm.
Tena ndio huyo tena hospitali tena imepatikana bado ugonjwa ni mwingi, kumbe wewe unang'ang'ana na mboli itoka kwa mkono na usemi, asemi ambii mtu, anang'ang'ana peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi hajaambia bwanake mimi naona hivyo kwa nini? Sasa juu anaona huyu mwingine naye ako na shida.
Ni kweli. Na kuna shida zaidi yao. Ni kweli, ni kweli.
Hai. Na huyo shosho vile nisikia ni mzee jamani, huyu mzee huyu mama alipitia wapi?
Ni kweli, ni kweli.
Mungu tu, Mungu tu.
Mm.
Mungu tu hakuwa tu amemuonekania hajashikwa.
Mm.
Kila kitu itakuwa sawa.
Bella, mimi maneno ya mwisho nakwambia usilie.
Usilie, jipe nguvu.
Jipe nguvu. Ukiamka jua kuna Mungu.
Mm. Mm.
Ukitembea anakuona.
Kuna Mungu. Mm.
Kemea shetani ndio mbaya.
Mm.
Mkemee.
Mm.
Mkemee adui.
Mm.
Adui mwenye anakuona ukiendelea na, unajua leo nitembea na hii kiatu.
Mm.
Kesho nionekane nime exchange, nimevaa ingine kwa afadhali.
Mm. Mm.
Adui bado kuna mwingine tena anahitaji hiyo. Si ndio?
Eh, ni kweli. Mm.
Na kuna mwenye aombi Mungu anahitaji kwa njia zingine si nzuri.
Mm. Si nzuri.
Unaona? Kwa hivyo ndio naambiwa kemea.
Mm. Kemea.
Kemea, shindwa kwa jina la Yesu.
Mm.
Na ukikemea ukiamini na uombe ukiamini, naye Mungu anateremka.
Hata ni kweli.
Hata kutumia malaika. Mungu asaidie Mary. Huyu msichana wako Mungu amsaidie apone.
Mm. Amina.
Na tuamini amepona.
Ashapona. Ashapona, tushaamini.
Na Mungu hapo.
Ashapona na kila mtu tu, hata wewe. Pesa ya kuenda hospitali ipatikane, lakini hakuna ugonjwa yenye inapatikana na utakuwa umepona.
Itaonekana kwa jina la Yesu. Hiyo ni shetani na apone hiyo. Juu huo ni shetani.
Hiyo yote iishe.
Sasa mdaktari akikosa ugonjwa, rudia Mungu, mwambie Mungu, ulinileta dunia hii nikiwa mzima.
Mm. Mm. Yes.
Mzima mzima, sikuwa mgonjwa.
Mm.
Kama huyo ugonjwa imetoka kwa hii dunia hii, Mungu iondoe irudi kwake.
Mm. Ni kweli.
Uirushe hata kama itaenda. Ni nini haiwezekani kwa Mungu?
Hakuna.
Mungu aliita Moses
Mm. Mm.
na akamwambia neno na amuoni.
Mm.
Na ikatendeka.
Ni kweli.
Mungu akatuma nani aende kwa wana wa Israeli, njia ikakosekana.
Mm. Mm.
Alimuuliza unashika nini mkononi?
Mm. Kasema ni fimbo.
Alimwambia ameshika fimbo.
Mm.
Akamwambia inua tu ufanye nini?
Mm.
Na njia ikapatikana.
Ipige tu chini, njia itapatikana.
Ni nini tena? Simuangaliange Bible. Muone vitu maajabu hauwezi fanya.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kama mtu anaingia kwa maji inampeleka. Na hao walipika hivi.
Mm.
Maji ikajitenga kando na kando. Ni nini haiwezekani kwa Mungu?
Mm. Hakuna.
Hakuna kitu haiwezekani kwa Mungu.
Mm.
Na mimi venye nilijua hivyo, hata venye naomba tu nikisema Mungu, si umenipa watoto?
Mm. Mm. Ni kweli.
Mimi sikuwa na mtoto, lakini Mungu akanipea. Na kuna mwingine analilia.
Ni kweli.
Hivyo mahali wanapitia, mimi sina uwezo wa kutembea na wao, hata sijui wako wapi.
Mm. No. Mm.
Lakini wewe Mungu ndio unaona kila kitu, tembea na wao.
Tulikuwa tu chombo chenye Mungu alipitishia hao, lakini yeye ndio mwenye baba mkuu.
Basi. Si ndio hivyo?
Mm.
Sasa tuko hapa.
Yeah.
Mary ako hospitali.
Mm.
Huyo ni mtu ameatakiwa. Lakini Mungu ako na wao.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Mungu ako na wao.
Hawaonekania walinde.
Anawaonekania.
Mm.
Mungu amekuleta hiyo njia yote kutoka kwenu na vile ni mbali.
Mm.
Aka ngari zinaanguka, watu wanakufa. Mbona hukufa?
Ni kweli.
Na umefika hapa.
Ni kweli. Hakuna sababu.
Ako na sababu.
Mm.
Haya. Tumuombe, tumshukuru na tumwamini.
Mm. Ni kweli.
Ukimwamini kwa roho yako yote,
Mm. Yote inatendeka.
Yeah. Mama, asante kwa maombi na kwa kunitia nguvu.
Mm. Mm.
Najaribu.
nataka ukuwe jasiri, nataka ukuwe mwanamke mbomba.
Ni kweli. Mm. Mm.
Takuwa jasiri, asante. So umekuja utakuwa unani encourage, sasa siko peke yangu.
Yeah. Kabisa.
Yeah. Yeah, so guys, thank you so much for watching and make sure you subscribe, maybe to know what nini itaendelea, nitakuwa tuna update.
Eh. Mhm. Mhm.
So until next video, have a nice day.